Kwenye hizi kauli ambazo zimekuwa zikitokea kama hii ya juzi pia ya kwamba watu wamejaa Zanzibar na inasababisha sasa watu wanajaa zaidi, Wazanzibari wanakosa fursa mbalimbali ambazo ziko Zanzibar pale. Ukienda kule kama ambavyo unagusia, wafanyabiashara unakuta wengi wanatoka labda huku bara na vitu kama hivyo. Kauli kama hizi zinapoendelea kwa wakati huu zina afya kwa kiasi gani katika muungano ama zinaweza kuwa na athari kwa kiasi gani kwenye huu muungano?
Kaka Alfred, niseme kitu kimoja. Mimi nasema hizo kauli hazina mashiko kwa sababu ya kitu kimoja. Hii ni nchi moja. Unaposema nilisikia ile kauli anasema kwamba kwa sasa hivi Zanzibari waweze kuweka utaratibu waingie kwa pasipoti.
Watu waingie na pasipoti.
Sasa leo hii tangu enzi haya mambo hayakuwepo. Leo eti unakuja kulalamika Wazanzibari eti wa Tanzania bara wamejaa sana Zanzibari. Vipi kuhusu bara? Leo hii ukienda maeneo mengi pale Dar es Salaam.
Lakini hoja yake ni kwamba Zanzibar ni eneo ambalo ni dogo ukilinganishwa na huku bara.
Naam. Ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi.
Kwa hiyo watu wanaotoka bara wanakwenda kule ni wengi, na pia wapo wanaotoka Zanzibar wanakuja bara pia ni wengi, lakini kwa kuwa Zanzibar ni ndogo ndio maana kumejaa.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ili kudhibiti ule ongezeko la watu wengine zaidi, basi kuwe kuna huo utaratibu wa kuingia na passport. Ndio hoja yake ilikuwa hapo.
Hoja hiyo ndio narudia tena kusema hoja hiyo haina mashiko kwa sababu gani? Kitu kimoja. Sawa? Hawa watu wanaenda kule ni kwenda kufanya uwekezaji. Umeelewa vizuri? Ile ni sehemu ya muungano. Kwa hiyo ukishasema sehemu ya muungano, maana yake ni kwamba hakuna limitation au hakuna kikwazo cha kumfanya huyu Mtanzania bara kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hawa wageni walioingia kule Zanzibar ndio wameenda kuongeza ustawishaji mkubwa wa uchumi na ukuaji wa Zanzibar. Zanzibar tunazungumzia leo hii sio Zanzibar ya mwaka 1964. Zanzibar tunazungumzia leo hii sio Zanzibar ya miaka 2000 ambayo Zanzibar ilikuwa ukiangalia barabara zake hazina mashiko. Uchumi wake leo ukienda Zanzibar pale, tumeona juzi kati hapo Mheshimiwa Dr. Mwinyi akifanya uzinduzi wa New Amaan Complex, tumeiona ile pale. Ni mapinduzi makubwa ambayo ni ya uwekezaji ambayo tumeenda kuyaona kupitia wawekezaji ambao wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yeah.
Lakini si hivyo tu, hao ni sehemu ya muungano. Hata Wazanzibari kutoka Zanzibar kuja bara bado ni sehemu ya Tanzania, bado ni sehemu yao ya Tanzania. Kwa hiyo hakuna kikwazo cha kusema kwamba eti Wazanzibari wa bara wanajaa sana Zanzibar. Kwa hiyo hata wale wanaanza kutoka kule wakamea huku. Ndio maana nimesema hivi, ukienda maeneo ya Kigamboni, mfano Kigamboni pale Dar es Salaam, asilimia karibia pwani yote ya Zanzibar, ukienda Kariakoo pale yote wafanyabiashara wakubwa wengi ni Wazanzibari.
Labda mimi nitake kujua pia hoja yake hii inaweza kuwa na tija kwa maana ya kwamba je, watu wakiingia na passport kule visiwani Zanzibar, kwa maana wao wanaotoka bara huku, itasaidia kupunguza hili ongezeko ama idadi kubwa ya watu walioko kule na kusaidia pia Wazanzibari walioko kule wakanufaika na fursa zilizoko.
Naam. Ukiweka hivyo tayari umeshatengeneza mazingira ya ubaguzi, kwa sababu tayari utaanza kumbagua. Leo utamwambia Mtanganyika huyu aingie kwa au Mbara, utamwambia aingie Zanzibar kwa passport. Na kesho naye Mbara naye atakwambia ukiingia huku kwetu tayari mwisho wa siku tunaanza kupenyeza baadhi ya vielementi vya kuja kuvunja muungano, kwa sababu mwisho wa siku tutabakia tunasema tubakie sisi kama Wazanzibari na huku tubakie kama Watanganyika, kwa sababu kila mtu alinda rasilimali zake. Wakati ukiangalia sasa hivi katika muungano wetu asilimia kubwa ya rasilimali za taifa letu ya Tanzania zimeshakuwa katika sehemu ya muungano, tumeshashikamana. Sasa leo hii mfano mzuri, unapomwambia mfanyabiashara huyu asiingie kufanya kuwekeza Zanzibar, tunatumia sarafu moja. Unamwambia huyu mtu huyu asiingie Zanzibar au aingie Zanzibar kwa pasipoti, tayari ameshaoeana. Tumeelewa vizuri? Wakati katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakupa fursa kabisa kwamba moja ya vitu ambavyo vitakupa uhalali wa kuwa Tanzania ni kuweza kutengeneza kuna aina mbalimbali za kupata uraia. Kuna uraia wa kuoa, kuna uraia wa kuzaliwa, kuna uraia wa kuhamia. Sasa huyu mtu maana yake tayari umeshamtenganisha na kumletea sifa ya kuwa raia wa uhamiaji. Maana yake sasa huyu inabidi umpe sasa passport nani. Na hiyo maana yake mwisho wa siku kuna ridhaa, anaweza kuingia au asiwezi kuingia kupata ile passport. Sasa tayari tunaenda kuweka element za uvunjifu wa huu muungano.